Wa vyuo vikuu na wale wa shule za upili wametakiwa kutobebwa na msukumo rika wanapokuwa shuleni na badala yake kuhimizwa kuzingatia masomo yao kwa manufaa ya maisha ya baadaye. Nasaha hii imetolewa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib wakati wa kutoa basari za mfuko wa rais kwa wanafunzi zaidi ya 50 huku zaidi ya shilingi milioni 1.2 zikitumika. Badi aidha amewapongeza wazazi kwa ushirikiano wao, jambo ambalo limewafanya wanafunzi kufikia viwango walivyofikia kimasomo, akiwahimiza kuendelea kuwasilisha matokeo bora katika ofisi yake kila muhula.
Fursa hii leo kuwapongeza wale wote beneficiaries wa Presidential Award ambao tumeweza kuwapatia checks zao kwa mashule, na leo tumeweza kutoa checks takribani ya pesa milioni 1.2 ambayo katika hizo checks tumepeana kwa watoto university na vile vile kwa watoto wa high school. Presidential bursaries inasaidia kwa sababu mtoto tukimshikilia kutoka form 1 anasomeshwa mpaka form 4. Kwa maana hiyo yule university akiingia for the first year mpaka last year. Na leo tumeona watoto wa Baraton University, tumeona watoto wa Kenyatta University. Kitu ambacho niliwasema hapo, nimewasihi watoto wasome kwa bidii, waepuke mambo ya mimba za mapema, waepuke mambo ya mihadarati, waepuke na peer pressure. Na nikasema kwenye hotuba yangu vizuri sana, kila mtoto anaenda shule kivyake. Ukitoka nyumbani jua umetoka wapi. Maneno ya kufika kwa shule na kuanza sasa kuandamana na magrupu ambao sio, ni jambo ambalo halitatufurahisha.
Wakati huo Badi ametuma risala za rambirambi kwa familia ya mwalimu aliyepoteza maisha katika ajali iliyohusisha gari ya shule moja eneo hilo la Jomvu iliyokuwa inapeleka wanafunzi katika kaunti ya Taita Taveta kwa mashindano.
Nataka kuchukua fursa hii kusema pole kwa watoto wetu wa Mikindani Primary School kwa kupoteza mwalimu wetu mmoja kwa ajali ambayo iliweza kutokea jana. Mimi mwenyewe binafsi niliweza kwenda kuwasafirisha wakati wakiwa wanaenda katika hii mambo ya michezo yao. Kwa hivyo hivi sasa Jomvu tuko na watoto wetu Mwatate, tuko na watoto wetu Mokowe, wote wanafanya mashindano ili kuenua Jomvu juu. Nachukua nafasi hii kutoa rambirambi zangu kwa familia ya mwalimu aliyetuacha na wanafunzi waliokuwa hospitali jana. Mimi kama mbunge nilienda hospitali hapo nikaweza ku clear bills, nikaona kuwa wamekuwa hali nzuri na tukaweza kuwa discharged. Kwa hivyo na wale wengine ambao walikuwa wanataka additional checkups tulisema warudishwe hospitali, na mimi nikiwa mjumbe nilisema nilikuwa nitaweza kusimamia kwa sababu ni ajali na ni jambo la ghafla. Kwa hivyo jambo tu la muhimu ni wananchi kuwa na subira na familia ziwe na subira. Na naiambia timu yangu yote ya Jomvu iliyoko Mokowe na iliyoko Taveta pale Kenyatta kuwa nawaombea Mungu wataweza kufaulu na watarudi tukiwa ni washindi.
Kando na hayo, Badi ameelezea utayarifu wake kuwa mwenyeji wa naibu rais Kithure Kindiki atakayezuru eneo la Jomvu hapo kesho Jumamosi, ikiwa ni siku chache baada ya kuwa mwenyeji walikuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Sasa nachukua fursa hii kuwakaribisha watu wetu wote wa Mombasa. Kesho siku ya Jumamosi tutaweza kupata wageni wa mbali mbali katika nchi yetu ya Kenya wakiongozwa na Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye ndiye makamu wa rais wa nchi yetu. Tumepata bahati nzuri sana kwa sababu katika wiki hii iliyopita tunaanza kupokea wageni maarufu. Tunakumbuka tu ni wiki iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa hosted na mheshimiwa aliitwa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, niliwa host kule Jomvu. Tukumbuke kuwa ni siku ya tatu leo kutoka tuwe na yule ndugu anaitwa Ken Odede wa Shofco ambaye alikuja hapa Bangladesh akatupatia basi mbili ambazo basi mbili zile kila moja ni milioni 6.5. Kwa hivyo ni 13 million Kenya shillings ambazo ziliingia hapa hivi kusaidia free of charge, tulidonetiwa bure na hiyo shirika Shofco.
Ali Vincent, Benvin TV.